اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ilikuwa ni katika mipangilio yangu iwe darasa khutba ya leo inahusiana na maudhu ya neno lake Allah Jalla Jalalu, wa ulil amri minkum, ambayo ni sehemu ya aya katika surati An-Nisa aya 59, wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amr minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ilikuwa leo katika khutba yangu ni gusie sehemu hii ya aya, lengo tufike katika suali muhimu ambalo ilibidi tuliulize, na leo tangu niliposhuka juu ya member hii, kila nikienda huku na huku watu wananiuliza masala hayo. Masala yenyewe ni je, Chief Kadhi wa Kenya, wale wanaorisiana, akaa huyu yuamaliza kazi, yuwa retire, anakuja mwingine anamaliza kazi, ana retire, anakuja mwingine anamaliza kazi, ana retire. Huyu Chief Kadhi wa Kenya ni katika ulul amr au si katika ulul amr? Sikizeni vizuri kabisa maneno yangu, msije mkapotea. Ilikuwa leo suala hili muhimu nililete hapa. Je, Chief Kadhi wa Kenya ni katika ulul amr, ambapo Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi waja wake, akatuambia wa atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amr minkum, wale walio na mamlaka na madaraka miongoni mwenu pia muwatii. Miongoni mwao leo wa Kenya wana Chief Kadhi. Je, Chief Kadhi wa Kenya ni katika ulil amri minkum au hayumo? Walakin kuna mambo mawili yamenifanya siku hii ya leo nisigusie masala haya. Jambo la kwanza, kuna mambo mawili yamenifanya nisigusie masala haya kwa sababu kuna mambo mawili ambayo sijayafikiria upeo wake, bado nafanya utafiti. Haina maana kwamba halitokuja, litokuja, lakini bado niko katika utafiti. Jambo la kwanza, Chief Kadhi huyu wa Kenya, cheo hichi kilitoka wapi? Ni nani aliyewaletea wa Kenya cheo cha uchifu kadhi mpaka iwe ni kwao ni lazima wamfuate? Kilitoka wapi? Sijafika pale ambapo kilitoka hicho mpaka kwamba Wakenya wawe wana chief kadhi lazima wamsikilize. Hilo ni jambo la kwanza.
Jambo la pili, ili mtu aitwe chief kadhi mpaka awe amekuwaje? Mimi alhamdulillah nimeishi na chief kadhi hapa Kenya, nimeishi Sheikh Abdallah almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, Saleh Al-Farsi. Halafu wamekuja na wengine, wengine wameretire. Leo tuko na chief kadhi mwingine. Kilitoka wapi hicho cheo? Bado utafiti wangu haujafika pale ambapo ni kiini kabisa kwamba hapa ndipo nitawaambia ndugu zangu juu ya member. Sijafika hapo. Iko siku nikifika hapo tatangaza hasa kwamba jamani, ndoni niwaambie cheo hiki kilitoka wapi. Ninakuja katika jambo jingine muhimu katika masala haya. Tukisema fulani ni kadhi, fulani ni kadhi, kabla hajakuwa chifu kadhi, huyu kadhi katika lugha ya Kiarabu ni mtu gani? Na waomba musikize kwa makini kabisa, msije mkaghafilika, mengine yakawapita, halafu mkaenda mkasema maneno mengine nje ambayo mimi sikuyasema. Huyu kadhi katika lugha ya Kiarabu ni mtu wa aina gani ndiye aitwaye kadhi mpaka aje apande awe chief kadhi? Nitarudi katika sera yangu ya zamani, nitasoma maneno ya wanavyuoni nikiyatafsiri, msije mkasema shekhe asema maneno yake. La, nitasema maneno ya wanavyuoni alafu nikitafsiri. Tafsiri ya kwanza ya neno alqadhi, wakasema ulama lugha, huwa alqati'u lilumuri, ni yule anayekata mambo kuamua, almuhkami laha, ambayo tayari yashahukumiwa. Kikao cha wenye kuchunguza mambo wamekaa wakachunguza yale mambo, hili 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 hili, alafu akafika katika uamuzi kwamba hili ndilo la sawa. Halafu akapewa yule muamuzi, akaambiwa amua hii, yeye akaamua akasema, sisi kulingana na vile tulivyokaa na kutafiti mambo haya tumeona ya kwamba usawa uko hapa. Huyu anaitwa kadhi, huyo ndiye anaitwa kadhi. Tafsiri ya kwanza ya neno kadhi. Pili, man yaqdi baina nnas, kadhi ni yule anayehukumu kati ya watu bihukmi shar'i, kwa hukumu ya kisheria. Leo Kenya tuna sharia, kuna kanuni. Sharia zatumiwa ni Waislamu wenyewe tu, wanazitumia wao wenyewe. Mola anasema kadhaa, Mola anasema kadhaa, Mola anasema kadhaa, lakini nchi ya Kenya haihukumu kwa sheria, inahukumu kwa kanuni. Sikieni vizuri kabisa maneno haya. Sasa yule anayehukumu kwa sheria za Kiislamu, yeye ndiye anaitwa al-qadhi. Nasema tena, man yaqdi baina an-nas, qadhi ni yule anayehukumu kati ya watu bihukmi sharia, shar'i, kwa hukumu za kisheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye anaitwa kadhi. Asiyehukumu kwa sheria za Mwenyezi Mungu haitwi kadhi. Nitawapigia mfano kama hamjanielewa. Timu mbili za mpira zimeteta, zikapelekwa kwenye kikao, kikao kikazungumza, wale waliokaa katika kikao kile wakasema kwamba timu hii ndiyo iliyoshinda, hii ishindwa. Wametoa hukumu hao. Hiyo si hukumu ya kisheria, hiyo ni hukumu ya kanuni, haitwi hukumu ya sheria, kwa sababu hamna neno la Mwenyezi Mungu hata moja katika hukumu za sheria za mipira. Kwa hiyo sharti iwe kuna hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ndani. Tafsiri ya tatu ya kadhi, man tuayinuhu ad-dawla, ni yule anayechaguliwa ni serikali, linadhari fi khusumati, ili aangalie katika nyutesi za watu na ugomvi wa watu, halafu wadaawa na madai ya watu, huyu adai hivi, huyu adai hivi, wa isdar al-ahkam laha, na kuzitolea hukumu hizo zote tibqan lilqanun, kuambatana na sheria ya nchi. Huyo kadhalika anaitwa ni kadhi. Kulingana na maneno haya, kulingana na pekua pekua yangu, ili nipate kuja kuzungumza na nyinyi ndugu zangu juu ya membari hii, leo ni siku yangu, nikaona mambo manne muhimu kabisa ambayo nataka mnisikize kabisa vizuri. Jambo la kwanza, Chief Kadhi wa Kenya na wasaidizi wake ambao ni makadhi. Mombasa kuna Chief Kadhi, kuna na kadhi. Ukienda Malindi kuna kadhi, ukienda Nairobi kuna kadhi, ukienda Bungoma na Kakamega kuna kadhi, ukienda Kisumu kuna kadhi na kwingineko huko. Chief Kadhi wa Kenya pamoja na makadhi ndugu zake hawa wote wanateuliwa ni serikali, wanateuliwa kama ni serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya si serikali ya Kiislamu. Serikali ya Kenya si serikali ya Kiislamu, lakini serikali ya Kenya ndio wanawachagua makadhi, ikatiwa sign, wende wakafanye kazi. Kwa hivyo ni watu ambao wamechaguliwa katika nchi hii, ni serikali ambayo si serikali ya Kiislamu. Haiwezi kuwa wao watakwenda vile ambavyo serikali ya Kiislamu, serikali ya Kenya sivyo ilivyosema, fanyeni hivi. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Chief Kadhi wa Kenya, namtaja yeye kwa sababu kwa cheo cha juu, wala sitaji jina la mtu. Chief Kadhi wa Kenya waliopita na ambao watakuja, kipenzi changu kabisa marehemu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, kipenzi changu kabisa, alikuwa Chief Kadhi wa Kenya hapa, amenipa mengi ambayo mengine siwezi kumwambia mtu, lakini Chief Kadhi wa Kenya ni civil servant, ni mtumishi wa serikali, civil servant. Kwa hivyo anaitumikia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya si serikali ya Kiislamu, yeye ni civil servant.
Hata ukimwona ukipishana naye njiani, hamkuona naye vizuri, ukienda ofisi hamkuona naye vizuri, lakini ujue kwamba Chief Kadhi wa Kenya ni civil servant, ni mtumishi wa serikali. Serikali ya Kenya si serikali ya Kiislamu. Mengine halafu utamaliza wewe mwenyewe. Tatu, mshahara wa Chief Kadhi wa Kenya na wengineo wote jamaa zake chamilecho wasomi wanasema ni consolidated fund. Consolidated fund. Nimepekua pekua masala ya consolidated fund, ni michango.
ili mtu wake ashinde katika kesi yake. Sasa basi, kabla hatujazungumza masala ya Chief Kadhi ni amiri wa Kenya, yeye Chief Kadhi kulingana na hivi mambo yanavyokwenda katika koti, yanakwenda katika koti ya kwamba kesi wakati mwingine zinafanyiwa appeal, zinakwenda juu, mawakili kila mmoja anatetea upande wake, hiyo inakwenda Kiislamu. Bado hatujakuwa na masala ya Kiislamu, bado hatujakuwa na masala ya Kiislamu. Uislamu wetu katika ndoa na talaka uliobaki, katika ndoa na talaka na katika mirathi kidogo. Hii mirathi nayo watu hupambana mpaka wakashindwa katika mirathi, akashinda mtu ambaye hakutumia sheria ya Kiislamu, akawa yeye na watu wake wale ndio washindi katika kesi hiyo, ile hali ya kwamba kesi haikuhukumiwa Kiislamu. Maanake ndio tunazotegemea katika makoti yetu, urathi na ndoa na talaka. Masala ya ndoa na talaka huko kotini, hawa mawakili ati wanatumia sheria za Kiislamu huko, anajaribu kutumia jambo litakalomfanya ashinde katika kesi yake, hajali Uislamu. Na ndiyo tunawachagua kama wakili watutetee huko, ndio tunawachagua kama mawakili tutetee huko. Kwa hiyo masala ya je, Chief Kadhi wa Kenya ni ulil amr, bado sijafika pale ambapo nitakuja sema maneno ya kweli kabisa hapa, ni ulil amri au si ulil amri. Lakini kama nyinyi mmenisikiza vizuri, kama nyinyi mmenisikiza vizuri, kitu gani ambacho kinawafanya nyinyi mtegemee Chief Kadhi wa Kenya kama ulil amri wenu? Kitu gani ambacho unakitegemea ambacho Chief Kadhi ni ulil amri wetu sisi? Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum. Jambo gani ambalo linawafanya mpaka sasa iwe watu wameshikamana, awe Chief Kadhi ni ulil amri katika Uislamu? Atoka wapi? Aliyomleta nani akaja kamweka kwa Uislamu? Na mpaka aweje ndipo awe Chief Kadhi? Kwa sababu kama ni ilmu, wasomi, vijana wasomi wako wengi kabisa ambao wanastahiki kama masala ya kielimu wawe wao ndio machifu kadhi. Wako wengi vijana ambao wamesoma kuliko wale ambao leo wako katika nini, katika madaraka. Wako wengi kabisa, hawashughuliki na mambo haya. Wengi wamekuwa madokta, wamekuwa madokta kama Dr. Islam naye hapo. Lakini kitu gani ambacho tufanya sisi jamani? Siku nyingine niliambiwa Shekhe wataka kuleta fujo katika nchi ya nini? Fujo hiyo wataka kuwafanya Waislamu wenyewe kwa kitu kimoja, wanyamaza, waleta masala ya uchifukazi ni ulil amri au si ulil amri, wataka kuchafua Waislamu. Nani ambaye ameleta uchifukazi uwe kwa Waislamu kwa wao ni kama uchifukazi ni ulil amri? Nani huyu aliyeleta? Kutoka wapi? Serikali ya Kenya si serikali ya Kiislamu. Sasa nani aliyeleta kwa chief kadhi huyu awe ulil amri wenu? Na ulil amri ni mtawala wa Kiislamu. Nisende mbali zaidi ya hapo. Wale wanaotaka maneno ya wazi wazi kabisa, pia nitakuja sema juu ya mimbari hii, Chief Kadhi ni ulil amri au si ulil amri, ili mtu apate kuwa na siri yake, akitamani afungue ajue Chief Kadhi anasema, Sheikh Nasr amesema Chief Kadhi ni wa Kenya, ni ulil amri au si ulil amri.
Lakini mambo hayo ni civil servant, mishahara ya makadhi na ya machifu kadhi ni consolidated fund, michango ya kutoka huku na huku na huku na huku, kodi za haramu na za halali ndizo zinazokusanywa pamoja, wafanyikazi wote wa serikali wakapata mishahara yao, miongoni mwao akiwa ni chifu kadhi na makadhi wake. Hakuna anayekwenda nyumbani akaenda akachagua akasema, hizi basi za haramu, hii ni 20% hii ni ya haramu au 50% ni ya haramu, nitaiweka kando, nitakula hizi hizi nitakwenda zitoa sadaka. Sijamuona mtu hata mmoja miongoni mwao ambaye amefanya jambo hilo. Nafikiri kwa leo inatosha hayo machache. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah.